Na ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Salome Mlay. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Na moja kwa moja nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo, nikilianza na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Tanzania Uganda zashirikiana sekta ya nishati. Dr. Samia Museveni washuhudia utiaji saini hati za makubaliano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Nchi za Kiarabu zalaani hatua za Israeli mjini Jerusalem ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Zeko Jika za saini makubaliano ujenzi kituo cha kupoza umeme ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Tani 33,000 za sukari kuingia Zanzibar karibuni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Hemedi aagiza kukamilishwa ujenzi kituo cha afya Chonga. Habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa za michezo. Na swali la leo pale YouTube linauliza dabi ya Tanzania ni kali kwa kiasi gani? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tapita na majibu. Ian anasema dada, eti Yanga imefungwa. Yanga imefungiwa na FIFA. Haya maswali naomba nitayajibu baadaye. Leo niko na magazeti mengi, inabidi tuende mchaka mchaka. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa hapa inasema trilioni 56 kujenga kiwanda cha kusafirisha mafuta ghafi ni mkoani Tanga. Kampuni ya kimataifa kushirikiana na TPDC, UNOC, Rais Samia Museveni washuhudia utiaji saini MOU ya kuifanya Tanga kuwa kitovu cha nishati ya kawaida. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. REA yaanza ujenzi vituo vidogo vya mafuta vijijini ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. ADEM yaongoza mageuzi makubwa ya elimu Tanzania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Utaratibu wa kupata ajira BOT waanikwa. Habari kamili ukurasa wa 4. Kikwete, Afrika iwekeze AI ujuzi kidijitali ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. FAO kutoa mafunzo kwa wafugaji 185, habari inaendelea ukurasa wa 2. Makubaliano mlango wa Hormuz ya karibia, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema mageuzi biashara ya mafuta, bomba la bidhaa zake laja, Tanga kuwa kitovu cha nishati kikanda. Rais Samia Museveni washuhudia utiaji saini mradi wa zaidi ya trilioni 52. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Kukosa usingizi, adui anayeangamiza kimya kimya, ubongo unaathirika, kinga ya mwili inapungua. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Tanzania kunufaika mikataba mitatu jukwaa la miundombinu Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Panya kutumika kubaini nyara zilizofichwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 16. Kikwete atoa somo uwekezaji miundombinu elimu. Habari kamili ukurasa wa 3. Sekta binafsi injini kufikia malengo dira 2050 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Chalamila aagiza mmiliki ghorofa mkandarasi wa kamatwe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. CCM yaonya wabadhirifu wala rushwa ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa inasema Samia ashtua tena jiji Tanga, aja na ujenzi kiwanda kusafisha mafuta cha shilingi trilioni 56. Yeye Museveni washuhudia makubaliano ya awali Dar es Salaam, ni ya uwekezaji wa pamoja na Vitol, TPDC na UNOC. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Serikali yashusha neema kwa vijana, elimu ya juu ni fursa na mkakati wa kuwainua kielimu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tamasha Kizimkazi mwaka 2026 kuibua fursa za uchumi wa bluu. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Kafulila atekeleza maagizo ya Samia dira ya 2050. Habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Okay.
Baraka anasema mmeamkaje hapo mjengoni dada? Tumeamka salama kabisa. Nimeamka salama. Niko peke yangu. David anasema Madeni FC yafungiwa na FIFA. Okay. Yani anasema dada, ratiba ya hapo mjengoni maana huwa napambana na vipindi. Okay. Hapa tunaanza saa 1 kamili, magazeti yanaanza alafu vipindi vingine vinaendelea. Na aligeukia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Samia Museveni washuhudia makubaliano ya trilioni 56, ni ujenzi kiwanda cha kusafirisha mafuta ghafi Tanga, kampuni ya kimataifa ya Vitol kushirikiana na TPDC ya Tanzania na UNOC ya Uganda. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tamasha la Kizimkazi kuacha alama ya maendeleo ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. UDOM ya buni AI ya kuchunguza ujauzito. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Chacha aonya watoa rushwa CCM sasa kukosa nafasi 2027 ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Uhuru hili linasema Tanzania Uganda zaandika historia mpya katika uchumi, za kubali Tanga kuwa kitovu cha usafirishaji mafuta Afrika Mashariki, zaidi ya trilioni 57 kutumika. Uwekezaji huo unahusisha kiwanda cha kusafirisha mafuta, ghala la kuyahifadhi na kuyapikia, ajira zaidi kufunguka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Miradi ijengwe vijana Miradi ijenge vijana Afrika kushiriki uchumi, Kikwete. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Polisi wavunja sanduku lililozua taharuki Dar es Salaam ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Mwanri Chacha watoa msimamo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Madaktari waonya hatari ya ukataji kimeo cha mtoto. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. David anasema madeni mabaya sana, lipeni nyuma mwiko. FIFA kasha pita na nyie. Jamani, hii habari mbona sijaiona jamani? Tetesi zinasemaje? Ni tetesi au imethibitishwa? Gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, habari kubwa inasema waziri afurahishwa na kauli mbiu mfuko wa PSSSF ni ile ya tunalipa jana, asema inatekelezwa kwa vitendo. Afurahishwa na ulipaji wanachama wastaafu kwa wakati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. DC aipongeza Green Acres kwa kuanzisha klabu ya uhamiaji, ni shule ya kwanza Dar es Salaam kuanzisha klabu hiyo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. The Agroforestry yaja na kongamano la kilimo misitu kwa vijana Mara, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Kipaumbele chako wewe ni kitu gani? Gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Ijumaa ya leo Agasti 7, habari kubwa inasema DC Kinondoni aonya atakaye mlea mhamiaji haramu. Yes, atoa onyo, aonya atakaye mlea mhamiaji haramu. Azindua klabu ya uhamiaji shule ya Green Acres. Ni shule ya kwanza Dar es Salaam kuanzisha klabu kama hiyo. Ukikutwa unamlea mhamiaji haramu imekula kwako pia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. The Agroforestry kuwakutanisha watu 8,000 kongamano la kilimo misitu Mara ni habari inayoendelea ukurasa wa 8. Shilingi trilioni 56 kuifanya Tanga kuwa kitovu kikuu cha mafuta. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Kasi ya PSSSF kulipa wanachama wastaafu ya mfurahisha Waziri Sangu ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Ijumaa ya leo. Juma anasema dada, karibu kwenye Yanga Day kesho jamani, asante sana. David anasema ila kamdomo jamani. Ikra anasema Yanga wamefungiwa nini? Mimi mwenyewe sijui wamefungiwa kitu gani jamani. Ngoja kwanza nikifika mapumziko basi na mimi niangalie angalie kuna habari gani mjini. Gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, habari kubwa inasema DC aonya wanaolea wahamiaji haramu, azindua klabu ya uhamiaji shule ya Green Acres. Aipongeza shule hiyo kwa kuwa ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. The Agroforest kufanya kongamano kubwa la 11 mkoani Mara litafanyika Oktoba, linahusu kilimo misitu. Mgeni rasmi waziri wa kazi Joel Nanauka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Waziri Sangu afurahia kauli mbiu mfuko wa PSSSF ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. WMA yawafundisha watoto vipimo, naibu waziri maliasili apongeza. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Na ligeukia gazeti la Biashara Leo kwa Ijumaa ya leo, habari kubwa inasema Agroforestry jana na kongamano kubwa mkoani Mara. Ni la kilimo misitu litakalofunguliwa na waziri wa vijana Joel Nanauka, litaangazia fursa mbalimbali zilizomo kwenye kilimo misitu. Litafanyika Oktoba kushirikisha washiriki 8,000, wengi wakiwa vijana. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Biashara Leo. Sangu afurahia uharaka malipo wastaafu PSSSF, asifu kauli mbiu ya tunalipa jana, asema inatekelezwa kwa vitendo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Green Acres ya wa shule ya kwanza Dar es Salaam kuanzisha klabu ya uhamiaji ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Shilingi trilioni 56 kujenga kiwanda cha kusafirisha mafuta Tanga. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Biashara Leo. Teni anasema habari yako dada, habari yangu ni njema kabisa. Anasema hivi sakata la Feitoto kwenda Yanga imekuwaje? Tetesi zinasema kwamba bwana Azam hawataki kumuuza. Mambo ni moto. Tusubirie bwana, ikishafika tarehe 13 mwezi huu Azam wakisharudi Tanzania, wakishatoka kule Rwanda ndio tutajua mambo yakoje. Gazeti la Mwananchi Tanzania habari kubwa inasema Tanzania Uganda zajibu mapigo kwa Dangote, za saini kuanzia mradi wa shilingi trilioni 53 utahusisha kiwanda cha kuchakata mafuta ghafi, bomba la mafuta safi hadi Uganda. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Zijue dalili 10 saratani ya utumbo ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Ulaji, mazoezi kukulinda na maradhi haya. Kwa Watanzania walio wengi hawana mpangilio rasmi wa chakula, wanakula kulingana na hali. Habari inaendelea ukurasa wa 12. Madeleka afunguka kiini kujiengua ACT. Haya ni mahojiano maalum yanayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Kikwete, mafanikio ya miradi hupimwa na kubadilisha maisha. Hupimwa kwa kubadilisha maisha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kubwa inasema Dr. Samia na M7 Museveni. Kuinua uchumi wa Tanga, washuhudia makubaliano ya trilioni 56 kuanzisha kituo kikuu cha nishati ya mafuta. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Sangu, serikali inatambua mchango wa wazee ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. TAIC yahimiza wakulima kutumia bima kulinda mazao na mifugo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. UDOM yaibuka na mfuko wa blockchain kuongeza uwazi kwenye mnyororo wa ugavi na kilimo ni habari inayoendelea ukurasa wa 12. ADEM yapanua mafunzo ya uongozi wa elimu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. TCB yaleta mapinduzi ya teknolojia kilimo cha pamba ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Ian anasema kuna nini, mbona Yanga na FIFA wana trendi? Okay, mimi mwenyewe sijui kuna nini. Peter anasema Yanga wamefungiwa kwa sababu wanadaiwa sana. Wanadaiwa sana. Matopolo ndio manake jezi kama vitenge. Okay, David anasema Feitoto kwenda Yanga sawasawa na taifa. Na sawasawa na taifa, sifa za kubeba kombe la dunia haiwezekani. Haya, David anasema sasa wewe hayo Madam Feitoto aende kwenye madeni. FIFA kwa nini wanafungia Yanga, wanaharibu ligi? Haya sasa. Ila nyie watu wa michezo bwana, nyie mna maneno, mimi hata siwawezi. Anyie?
Mwanishinda tabia. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, habari kubwa inasema Tanga kumenoga. Samia Museveni washuhudia utiaji saini wa MOU na kuifanya kuwa kitovu cha nishati Afrika Mashariki. Kampuni ya kimataifa ya Vitol kujenga kiwanda cha kusafishia mafuta ghafi mkoani humo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania ya saini hati tatu za makubaliano mikutano ya Afrika 50 ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Miradi Kizimkazi inavyobeba matumaini ya wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Ndejembi MOU ya Tanzania na Uganda kuifanya Tanga kitovu cha nishati Afrika Mashariki ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Chaya ataka simulizi za wanufaika kampeni ya Mama Samia zitumike kupima mafanikio. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Sango, serikali inatambua mchango wa wazee. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Habari Leo, gazeti bora. Gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Kama huna hoja, hoja yako iko hapa, ikisema kwamba mradi wa kimkakati wa trilioni 56 waunganisha Tanzania na Uganda. Samia Museveni washuhudia utiaji saini, wafungua ukurasa mpya wa nishati, Tanga kuwa kitovu cha mafuta Afrika Mashariki. Vitol, TPDC na UNOC kutekeleza mradi huo. Mafuta ya Uganda kuja kusafishwa Tanzania, kusafishwa Tanga Tanzania, yanufaika na mnyororo mzima wa thamani ya nishati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tume ya madini yasisitiza uchimbaji unaozingatia sheria afya ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Tamasha la Kizimkazi kufungua fursa za uwekezaji nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 6. Tanzania ya saini makubaliano matatu mkutano wa Afrika 50 ni katika miradi ya dialysis, gesi asilia na umeme, kuongeza kasi ya maendeleo na kufungua milango ya uwekezaji katika miundombinu na afya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Dr. Msonde awataka wananchi kuheshimu hifadhi za barabara ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania. Hoja ya wote. David anasema ligi inaenda kunoga, maana watu hawalipi. Sasa tufanye nini sisi? Sisi FIFA. Ha, okay. David anasema leo leo kazini kuna kazi. Ian anasema dada, naomba ratiba ya hapo mjengoni maana huwa napishana nao. Aha, David anasema watu wana madeni eh? Ehe. Haya jamani, Ian, kipindi cha magazeti cha Amka na Imba Nasi kinaanza saa 1 kamili hadi saa 2 kamili. Saa 2:30 hadi saa 3 tunajiunga na RFI Swahili kupata habari na makala mbalimbali. 3 kamili hadi saa 5 kamili ni kipindi cha michezo ambacho atakuwepo Tadei. Saa 5 kamili hadi saa 7 kamili za mchana nitakuwepo mimi kwenye kipindi cha Mambo Leo. Saa 7 kamili hadi saa 8 kamili huwa tunajiunga na DW Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Nikiligeukia gazeti la Mtazamo Mpya kwa Ijumaa ya leo, habari kubwa inasema Tanga kuwa kitovu cha nishati EAC, Rais Samia Yoweri Museveni washuhudia wabariki. Kiwanda cha kusafishia mafuta itagharimu shilingi trilioni 56. Vitol, TPDC na UNOC ya Uganda kutekeleza mradi huo. Mradi huu ni sehemu ya dhamira yetu ya kuongeza thamani rasilimali zetu na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Utekelezaji wake utapanua fursa za ajira na uwekezaji, kuwezesha wananchi kunufaika zaidi na mnyororo wa thamani wa sekta ya nishati na kuchochea ukuaji wa uchumi wa Tanzania na Uganda. Hii ni nukuu kutoka kwa Rais Samia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Mambo ya nje wataka diaspora kutumia fursa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Yes, Afrika 50 yainufaisha Tanzania maeneo matatu ni kwenye afya, umeme na gesi asilia. Makubaliano yafungwa Dar es Salaam. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Sangu aguswa na utendaji wa TRA ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtazamo Mpya kwa Ijumaa ya leo.
Gazeti la Uhuru Vijijini hili linasema Tanzania Uganda zaandika historia mpya katika uchumi, za kubali Tanga kuwa kitovu cha usafirishaji mafuta Afrika Mashariki. Zaidi ya trilioni 57 kutumika. Uwekezaji huo unahusisha kiwanda cha kusafirisha mafuta, ghala la kuyahifadhi na kuyapakia, ajira zaidi kufunguka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Miradi ijenge vijana Afrika kushiriki uchumi, Kikwete ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Polisi wavunja sanduku lililozua taharuki Dar es Salaam, habari inaendelea ukurasa wa pili. Mwanri Chacha watoa msimamo ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Na aliangazia gazeti la Sauti Yetu. Habari kubwa inasema Vitol TPDC waibuka Ikulu Dar es Salaam, wasaini mradi wa kuendeleza Tanga Regional Energy Hub. Ni ujenzi wa kiwanda cha kusafirisha mafuta unagharimu shilingi trilioni 56. Rais Samia Museveni washuhudia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tanzania yatoka na saini tatu mikutano Afrika 50 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Vibanda vya uwakala Kariakoo vyageuka dirisha la fedha bandia. Sauti Yetu yaanika mbinu zinazotumika. Waathirika wakubwa ni wafanyabiashara wageni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tume ya madini tunaimarisha ukaguzi migodini kulinda vya sasa na vijavyo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Utalii wa bahari kunogesha tamasha la Kizimkazi ni habari inayoendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Sauti Yetu. Yes, na gazeti hili la Sauti Yetu, gazeti la Sauti Yetu linanipa fursa ya kupata mapumziko.